Ilikuja ujumbe, delegation ya maskini wamekusanyana wote, wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ehe, kuna nini jamani? Dhahaba ahlu duthuri biujuri. Jambo moja tu, masahaba hawako duniani sana, wako kwenye akhira yao. Hawa matajiri wanakwenda na malipo mengi, ajiri kubwa wanapata, wanatushinda. Yusalluna kama nusalli, wanasali kama sisi. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama sisi. Lakini wanatushindia wapi? Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, wanatoa sadaka, sisi hatuna. Kwa hivyo hawa hatuwezi kuwafikia, janna yao itakuwa ya juu. Ndio tumekuja utupe mpango salama na sisi tuweze kuwafika hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawapa njia ya sadaka yao. Awalaysa ja'ala lakumullahu ma tatasaddaquna bi, nyinyi hamna cha kutoa sadaka. Ya Rasulullah, si maskini, tutatoa nini? Akamwambia basi sadaka yenu hii, fa inna kulla tasbihatin sadaqa wa kulla tahmidatin sadaqa wa kulla tahlilatin sadaqa wa kulla takbiratin sadaqa. Nyinyi sadaka yenu semeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, mutaandikiwa sadaka kama mnaotoa hela kupata. Wakasema hatuwezi tena, hawafanyi biashara, sisi tazipiga talaki kwa siku. Wakaondoka. Wamemaliza kuswali, wakitoa salamu tu, waona matajiri nao subhanallah, alhamdulillah, la ilaha. Wameingia kwetu hawa, mushkila hujaisha hapa. Wameingia kwenye anga letu, na wao waleta nini hao matajiri? Dhikri, wanamtaja. Wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, wanafanya kama tunavyofanya sisi bado. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika fadlullahi yutihi, hiyo ni fadhila, si mchezo kumwona tajiri aswali swala tano kwa kipindi. Kama we maskini wakaa kwenye vijiwe, huna hata shilingi unachopata, na ukasikia adhani na ikapita, yule kwenye biashara kwa dakika 10-30 zile za kutengeza 100,000, akafunga duka lake akaenda kwenye, sio mchezo. Hiyo ni fadhila ya nani? Kuna watu waogopa kupata hasara ya maneno, nikiondoka story hii itanipita. Kwa hivyo akabakia pale. Tumeelewa? Huyu anaacha hela anakwenda. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia sadaka nyingine itakayopatikana kwao. Akawaambia, wa fi bud'i ahadikum, nyinyi mpaka mkilala na wake zenu ni sadaka. Jamaa, elimu kusomesha kwa taka methodology. Lazima walimu wa dini wasome mbinu za kusomesha. Angalia Rasulullah alivyotumia hapa. Hawa maskini mioyo yao imevunjika, sisi hatuwezi kuwashinda. Hawa wana mali. Akamwambia, na nyinyi mna time ya kufanya ile mambo kitandani kule. Tajiri azangia kitandani akahesabu malori yake mara kumpambazuka. Lakini nyinyi mkishiba ugali na satu, ukipanda bendera juu, Tumeelewana? Kama hawa wamewashinda huku na nyinyi. Angalia Rasulullah namna anavyotafuta mbinu ya kuwafariji tu ili waondoke. Mimi haipiti siku sigongi muhuri, Piga mastapu kila leo. Tajiri haniwezi. Lengo Rasulullah ni kuijenga nini? Mioyo isiweze. Haya ndio maisha, na ndio utakuta tumekewa ibada, saumu utafunga, mwisho waambiwa siku ya Idi lazima mualishe nani? Maskini, ili asiwe mnyonge siku ile. Wewe washerehekea Idi, yeye bado hajapata chakula. Wallahi kuna Watu wamesilimu kwa wema huo.